Majina naitwa Esther Mpanda, ni Youth Program Manager wa CSI Tanzania ambao ni Childbased Survival International. Hii ni shirika ambalo sio la kiserikali lililoanzishwa na wamama wawili ambao walikuwa wana kiu sana ya kupunguza vifo kwa mama na watoto. CSI imekuwa ikifanya kazi Tanzania, lakini ina headquarters zake Marekani, Baltimore, na pia tuko katika nchi zingine East Africa. Leo ni siku maalum na siku muhimu kwetu kwa sababu CSI katika upande wa vijana imetoa vijana wawili ambao wamejishindia, nitasema si tuzo, lakini wamejishindia nafasi ya kwenda kusoma Maznat College ambao ni shule ambayo inafundisha masuala ya urembo kwa ujumla, yani upambaji, urembo wa kusuka, wa kupamba, wa maharusi na nini. Na tulikuwa na hili shindano kama mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo vijana wawili ambao ni Susan na Davy wamechaguliwa na leo tuko hapa, tumekuja kuwaleta college officially kwamba wataanza masomo yao ambayo yatachukua miezi 3, na baada ya hapo wataanza safari ya kujitegemea na kujisimamia katika maisha yao. Niseme asante sana kwa Maznat kwa kubali kufanya kazi na sisi na kwa kukubali pia kutupa nafasi ya kuweza kuja hapa na kuwaleta wanafunzi hawa. Nawaambia vijana, mkisikia fursa mzichangamkie, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu hata vijana wale walikuja tu kwenye shindano hawakujua kama wao watakuwa washindi, lakini leo maisha yao yamebadilika. Kwa hiyo fursa kama hizi mzitafute, kwenye mitandao zipo, kwenye jamii zipo, yani kuna maeneo na jichanganye na watu, tafuteni network, jitoleeni. Mara nyingi ukiwa una volunteer vitu lazima utapata nafasi ya kupata kufanya kitu fulani cha kufaidisha kwenye maisha. Changamoto hiyo ipo, lakini sasa hivi kutokana na hali ya uchumi nimeona imefika eneo kila mtu anakubali matokeo. Yaani vijana wengi sasa hivi naona kama wanaamka, na pia sisi wahamasishaji tuna kazi kubwa ya kuhamasisha vijana na kuwaeleza, kwa sababu vijana bado anakuwa na changamoto nyingi sana ukiwa kwenye huo umri wa teenage mpaka miaka 20 na yani anakuwa ajui anataka nini kwenye maisha, lakini anapata watu kama mashirika, watu binafsi wa kuwasaidia vijana kuingia mitaani kuwaelezea, wataelewa kwamba hakuna kuchagua kazi.
Jina langu Juma Ali Kimwaga, ni mfanyakazi Maznat na ni mwalimu Maznat College. Tunashirikiana pamoja hapa katika kulisongesha hili gurudumu la kupeleka wanafunzi sawa. Katika kupokea wanafunzi wa CSI tunawashukuru sana kwa kuweza kutupendelea kuwapa wanafunzi wawili. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu ni hasa kwenye hasa huyu mwenzetu wa kiume hapa, kwa sababu wanaume wengi huwaga wanachagua kazi na hii ni fursa. Sasa wengi hawajui hilo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru Daesta, tunashukuru kwa uongozi mzima wa CSI, kwa kweli wamefanya vizuri na Mungu awabariki. Kwa changamoto ambazo tunaweza tukapitia katika kuweza katika hii tasnia yetu ni kupata vijana wanaume. Wanaume imekuwa ni issue kuweza kuwapata, lakini kwa fursa hii kwa kweli nimefurahi. Kwanza tumepata kijana mmoja ambaye anaweza akajifunza kwa kweli, yani tunawashukuru sana kwa hilo. Kwa kweli hiyo ameonyesha kwamba yani wanaume kwanza inabidi sasa hivi waingie kwenye tasnia hii, kwa sababu tasnia hii hapa ni tasnia ambayo inalipa na ukiifanya serious inaweza kutoa one stage to another. Katika tasnia yetu sisi wanaume, unajua ndo kwanza wangeona hii ni fursa kubwa, kwa sababu tasnia yetu sisi wanaume ndo wanahitajika 100%, kwa sababu wanaume kwanza, wanawake wengi wakija kupata huduma wanakuja wanachagua wanaume, umeona? Wanapenda yani kuchagua wanaume kwa sababu wanajua kabisa wanaume kwanza kuchanganya nani jinsia ni vizuri, kwa sababu ni kwamba yani hiyo inakuwa kama gender equality, kwa sababu wanakuwa wanashirikiana vizuri na wanaona raha, kwa sababu unajua mwanamke kwa mwanamke kwanza inakuwa kidogo inakuwa yani mteja hajisikii nani flexible, kwa ila anapokuwa amempata mwanaume inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mimi nawasisitiza vijana wasiogope kuingia katika tasnia hii. Tasnia hii hapa ukiichukulia serious, yani ni kwamba inaweza kutoa maisha yako one stage to another, kwa sababu hata mimi mwenyewe nipo hapa ni mwanaume, yani nafanya shughuli zangu hizi hapa, naendesha maisha yangu, tunaendeleza na ujenzi na mafanikio mengi nimeyapata kupitia hapa.
Jina langu ni David Francis, ni mmoja kati ya washindi waliochaguliwa na CSI kwenda kusomeshwa Maznat College.
Shukrani zangu za dhati na za kipekee naomba nizipeleke CSI kwa kuweza kunipa nafasi ya kusoma Maznat, na vile vile shukrani ya kipekee naomba nipeleke Maznat kwa kuweza kunipokea kwa kusudi niweze kusoma Maznat College. Naweza nikasema ni nafasi lazima ambayo nimeipata na ni ya kipekee, nitajitahidi kuitumia vizuri, maana ni vijana wengi walikuwa wanaitamani kuipata, lakini mimi nikabahatika. Si kwamba labda najua, ila tu ni moja ya bahati niliyobahatika na nitaitumia vizuri sana. Shukrani za kipekee naomba nizirudishie na Maznat College na CSI.
Suzana Helmas Kanyala ni mmoja kati ya washindi wawili wa project ya CSI mwezi mmoja ulioisha. Nina furaha kwa siku ya leo kwa maana ndio siku ambayo tumekuja kusajiliwa rasmi kuanza masomo. Shukrani kwa CSI na wadhamini wetu wote.